Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Sumu ya kutumiwa na Mungu, kiburi, jeuri, kujivuna, moyo wako kuinuka na kujisikia. Sisi tunaitwa marungu ya Bwana. Amen. Rungu ukiliweka pale lenyewe linaweza kufanya kazi? Rungu lazima lishikwe na mwenye nguvu. Lazima awepo mtu wa kulishika lile rungu. Na utumishi wa Mungu ni vivyo hivyo. Kazi yoyote ile, jinsi tulivyo wanadamu ni hivyo hivyo. Lazima awepo wa kutushika. Tunafanya tunayoyafanya, tuna mafanikio tulio nayo, kuna ustawi ambao tunauona kwenye maisha yetu, yuko aliyetushika. Yeye akituacha hamna kitu. Yesu akasema, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 mpaka 12. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 mpaka 12. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Yaani inaombewa nguo, unapewa umpelekee mgonjwa wako, pepo wanatoka huko huko, magonjwa yanakimbia yenyewe huko huko, kwa maombi ya Paulo mtume. Lakini angalia yeye alivyokuwa. Matendo 20 mstari wa 17 mpaka 20. Matendo sura 20 mstari wa 17 mpaka 20. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote. Nani huyo? Huyu ni Paulo. Huyo ni Paulo. Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika unyenyekevu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mstari wa 20, na ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. Hebu fikirie, huyu mtu alikuwa anapita nyumba kwa nyumba, mtumishi wa Mungu aliyekuwa anatumika katika ngazi za juu namna hii. Ingekuwa ni nyakati za leo, wanaweka na kiasi cha kulipa ili umuone nabii, umuone mtumishi wa Mungu akusikilize. Umeweka kiasi gani kwenye bahasha ili tujue kwamba appointment yako ni ya karibu karibu au tuisogeze mbele? Umeweka shilingi ngapi? Mtume Paulo kwa hivyo Mungu alikuwa anamtumia kwa miujiza na ishara, leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, wakipelekewa wagonjwa kule kule pepo wanatoka kule kule wanafunguliwa katika jina la Yesu. Lakini ndio huyo anapita nyumba kwa nyumba kwa hivi. Siku hizi watu wanaweza kufanya hivyo? Sio rahisi. Kabla ya kumuona kuna wapambe, kuna sekretari, kuna msaidizi maalum huyu wa mtumishi. Huwezi kumuona kirahisi. Kujiinua. Kitu chenyewe alicho nacho sio cha kwake, amepewa tu, ameaminiwa tu kwamba Bwana tunakuamini, hebu chukua talanta hii wahudumie watu. Watu ambao anataka kuwahudumia anawawekea masharti magumu ambayo hata yeye hakuwekewa.
Hivi Mungu leo angekuwa anatuwekea masharti magumu pale ambapo tunakuwa na shida. Mtu akitaka kuombewa, mimi Mungu nimponye, aweke hapo kiasi fulani, afanye hivi, afanye hivi. Wengine hapa tusingekuwepo, maana tusingeweza kukidhi hayo masharti, si ndio? Lakini Mungu sivyo alivyo. Anasema awai yeyote ajaye kwake hata mtupa nje kamwe, katika jina la Yesu. Amen. Lakini shida kiburi, jeuri, jivunia karama. Na namna hiyo Mungu anafuta vibali kabisa, vinafutwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Unajua unyenyekevu na utii vinaenda pacha. Huwezi kuwa mnyenyekevu kama wewe sio mtii. Mtu mnyenyekevu ndani mwake kuna utii. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema. Mungu anawapinga wenye kiburi, anawashusha, anafuta vibali. Ndio maana mtu wa Mungu, kama kuna chochote kile ambacho Mungu amekiweka kwako, usijivune. Kama Mungu anakutumia kwa namna moja au nyingine, usiwe na jeuri, usijiinue. Kibali kinaweza kufutwa, na wengine wengi wamefutiwa vibali, hawajui. Wao wanatia bidii tu ya kuomba, Bwana niangalie mtumishi wako, Bwana si. Rudi nenda kanyenyekee. Rudi nenda kanyenyekee. Mungu anataka unyenyekevu. Pale ulipoanza kuwa na jeuri na kiburi, kibali kilifutwa on the spot. Rudi nenda kanyenyekee. Usijivunie karama, usijivunie chochote kile ambacho Mungu amekupatia. Utii na unyenyekevu ni mapacha. Amen? Ni mapacha, vinaenda pamoja. Huwezi ukasema ni mnyenyekevu wakati sio mtii. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ndio maana Biblia inaposema enyi wake watiini waume zenu, maana ni kwamba wewe mwanamke lazima uwe mnyenyekevu kwa mumeo. Uwe mnyenyekevu. Unataka uendelee kupata kibali kwa mumeo. Oh, yani mimi siku hizi huyu mume mimi simuelewi, yani ule upendo wa kwanza sio nini, wakati ni wazi huna unyenyekevu, ni jeuri, ni kiburi, majibu yako sio. Hey. Halafu unataka uwe una kibali kwa huyo mume. Mume gani? Sikiliza nikwambie, Mungu jinsi alivyotuumba kwa asili, mwanamume aliumbwa awe kichwa, mwanamke aliumbwa awe mwili, mwanaume aliumbwa awe kiongozi wa familia, mwanamke aliumbwa awe msaidizi. Ukitaka amani, chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Nyenyekea chini ya mkono hodari wa huyo mwanaume. Utapata kibali kwa Mungu, utapata kibali kwa wanadamu. Lakini nyakati tulizo nazo, kuna wanawake ambao ni miamba kwenye nyumba zao, ni wababe, mpaka watu wanajua kabisa kwamba huyu mama fulani, mumewe hapa afurukuti. Na huyu mwanamke anajisikia vizuri, watu wanajua kwamba mume wangu afurukuti. Mungu anafuta kibali chako wewe mwanamke, na inaweza kusababisha kibali cha nyumba yenu kikapotea katika jina la Yesu. Chukua nafasi yako. Enyi wake watiini waume zenu, nyenyekee kwa mumeo. Kama unaona kuna shida nyingine, piga goti, mwombe Mungu. Mwambie Mungu, huyu mwanamke mimi huyu mwanaume mimi namnyenyekea, lakini huyu mwanaume yani ni jeuri. Mungu atashughulika na huyu mwanaume.
Amen. Lakini wewe usidhani kwamba ukichukua nafasi ya ubabe na wewe ukawa jeuri, na mnaiharibu tu nyumba yenu. Mpaka mtaa wa tatu huko watu wanajua. Mwanamke akianza kumfokea mumewe, wameanza hao tayari, mnasikia? Yaani yule mwanaume afurukuti pale, ni ujanja tu tunamuona huko mitaani. Wewe unasikia? Anaongea mwanamke tu, mwanaume kimya. Alafu kutoka pale unajiona wewe, yaani wewe ndio mjuaji. Mungu alishaondoa kibali. Hunyenyekei kwa mumeo, hunyenyekei mbele za Mungu pia. Hata kama utakuja hapa kanisani utaonekana wewe unahudumu vizuri, si unafanya hivi, lakini katika swala la kunyenyekea, huo ni mpango na ni neno la Mungu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo tuwe makini sana. Mungu anawapinga watu wenye kiburi, anawapinga watu wasionyenyekea, anawapinga watu ambao wao wanajifanya ni jeuri. Na kwenye maombi ni hivyo hivyo. Maombi na ibada kwa ujumla, lazima tuwe wanyenyekevu katika ibada tunapomwabudu Mungu, lazima tuwe wanyenyekevu katika maombi. Na Biblia inayaita maombi kwamba ni kunyenyekea. Maombi haya Biblia inayaita kwamba ni kunyenyekea mbele za Mungu. Sisi tunapeleka shida zetu. Tunapopeleka shida, tunapeleka kwa aliye mkuu. Tunapeleka kwa yeye ambaye ni mheshimiwa zaidi. Kama jinsi ambavyo tunaambiwa tuwaheshimu na kunyenyekea wanadamu, zaidi sana Mungu. Angalia Kumbukumbu sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24. Musa anasema nalinyenyekea, nikanyenyekea mbele za Bwana. Kumbukumbu sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24. Kumbukumbu 3 23 24. Nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni na duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nikamnyenyekea Bwana. Tunapoomba tunamnyenyekea Mungu. Ndio maana wengine katika kunyenyekea wananyenyekea mpaka wanalia kwa machozi, kwa sababu tunamwendea yeye mwenye uwezo wa kuziponya nafsi zetu, yeye ambaye ana uwezo kututoa katika mauti, yeye ambaye ana uwezo kutufanyia yale tunayohitaji. Kwa sababu hiyo lazima tumwendee kwa kunyenyekea. Tunapomwendea kwa kunyenyekea, inaweza kuwa katika hali ya kulia kwa machozi, kwa sababu ni yeye peke yake mwenye uwezo kututoa katika mauti, mwenye uwezo kutuponya na kutuokoa katika yale ambayo tunahitaji katika jina la Yesu. Kwa hiyo sio ajabu kuona mtu anaomba na kulia, kwa sababu tumaini lake alilo nalo pekee liko mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo lazima anyenyekee na kuwa na kicho mbele za Bwana, maana ni yeye anayemwangalia, yeye ndiye ambaye anaweza kumwokoa na kumponya na kumtoa katika mauti. Lakini sivyo leo jinsi watu walivyo. Hatuna ibada za kunyenyekea, wala maombi yetu sio ya kunyenyekea. Mtu atakiambia omba, wala haombi kwa kicho, kwa hofu ya Mungu na kunyenyekea. Ni kama vile anamwomba mtu ambaye hamwamini. Na Biblia inasema kwamba mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Ikiwa Yesu aliomba kwa kunyenyekea, kwa machozi kulia, yeye ambaye alikuwa ni sawa na Mungu, yeye ambaye hakutenda dhambi kama jinsi ambavyo sisi tunatenda dhambi, yeye ambaye hakuwa na hatia, je, si zaidi sana sisi ambao tunamkosa Mungu, ambao tunahukumu katika mioyo yetu, lakini bado hatuombi kwa kunyenyekea? Angalia Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 9. Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 Mstari ule wa 9. Waebrania 5 mstari wa 7 mpaka wa 9. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa, akapata kibali baada ya kunyenyekea namna hiyo. Alafu sisi wengine tunadhani kwamba tunaweza tukaja hapa na mashauri magumu yaliyoshindikana, wanadamu wameshindwa, watu wameshindwa. Sasa kesi hiyo tunaikatia rufaa kwa Mungu, tunaikatia rufaa kwa Yesu. Na katika mazingira kama hayo hatunyenyekei, hatuna roho ya unyenyekevu, hatuna moyo wa unyenyekevu, na tunataka Mungu atende, Mungu afanye. Ni ngumu, ndugu zangu, ni ngumu. Lazima kunyenyekea, tunyenyekee chini ya mkono wake hodari, ili Bwana kwa wakati wake aweze kutuinua. Nyenyekee mwanaume, nyenyekee mwanamke. Mungu anapendezwa na moyo wa unyenyekevu. Mimi nawajua watu ambao wameomba wenyewe kwa kunyenyekea magonjwa makubwa kama ukimwi, na wakapokea muujiza kutoka kwa Bwana. Maombi ya kujidhili, maombi ya kunyenyekea na kulia mbele za Bwana na kumwambia Mungu asamehe, hata kama ukimwi huo aliupata kwa uzinzi wake, aliupata kwa usherati wake, hata kama alifanya nini, lakini Mungu ni Mungu ambaye anawapenda unyenyekevu. Mungu amejaa rehema, amejaa fadhili, ni Mungu anayesamehe. Lakini tunataka kusamehewa, tunataka Mungu atutendee, hatuna moyo wa rehema, hatuna moyo wa kunyenyekea, wala hatuna. Mungu anafanyaje? Anafanyaje hapo? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu, ambaye hakutenda dhambi hata moja, yeye anaomba kwa kunyenyekea, kwa machozi na kwa kulia. Sisi ambao tuna matatizo makubwa, tuna kesi kubwa kubwa mzito, tunaomba kama vile si tunamwomba nani, alafu tunasubiri majibu. Utasubiri sana. Kuna nguvu katika unyenyekevu. Narudia tena, kuna nguvu katika kunyenyekea. Kuna nguvu katika kunyenyekea. Nyenyekea chini ya mkono wake hodari. Mtafute Mungu, tafuta unyenyekevu, lia mbele za Bwana. Hata kama sio kanisani, wewe mwenyewe unaweza kuwa na muda wako, iwe ni nyumbani, popote pale, ukajitenga, ukanyenyekea chini ya mkono wake hodari, ukamwambia Bwana, nisamehe na uniponye. Daniel aliomba maombi ya kunyenyekea, tena haikuwa kwa ajili ya shida zake yeye mwenyewe. Alikuwa anaomba kwa ajili ya taifa lake la Israeli. Akaomba kwa kulia na kufunga, akavaa magunia. Unajua wakati wa Agano la Kale, yani mtu alikuwa anaona kuomba tu hivi peke yake hivi haitoshi, lakini afanye na mambo fulani ili Mungu aone kwamba kweli mimi nimejitoa thamani, sina thamani yoyote mbele zake. Kwa hiyo watu wakawa wanavaa magunia, bado ikawa haitoshi kuvaa magunia, wakawa wanajitia majivu. Unajua mtu ukipakwa majivu unakuwa ni kituko. Unafahamu? Kwa hiyo mtu anavaa magunia afu anajipaka majivu, afu anagaragara, si ili watu wamuone. Hapana, ni yeye mwenyewe kujitenga huko. Mungu anamuona sirini, mambo yake ya sirini. Akaomba hivyo Daniel.
Malaika akatumwa kwa Daniel. Akamwambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana. Mtu upendwaye sana. Lakini kwa nini Mungu alimpenda? Moyo wake kujinyenyekeza. Daniel alikuwa ni mtu mkubwa. Sio kwamba alikuwa ni mtu wa mitaani, la hasha. Alikuwa ni mtu mkubwa hata kwa nafasi yake katika jamii. Hebu angalia Biblia. Tuweze kuona jinsi ambavyo maombi ya kunyenyekeza ndiyo ambayo yanakosekana siku tulizo nazo na ni tatizo. Daniel sura ya 9. Sura ya 9 mstari wa 3 mpaka 6, alafu 21 mpaka 23. Nikamwelekezee Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi. Huyu aombi tu, anaanza kutubu. Anajua kuna tatizo. Kuna tatizo ambalo limefikisha hapo. Usijihesabie haki. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Mstari wa 21 mpaka wa 23 sasa. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, akanigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Huyu ni malaika Gabriel. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Maana wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Unapendwa sana. Mungu alimpenda sana hivyo Daniel kwa sababu ya unyenyekevu. Kuja mbele za Bwana, tubu dhambi zake, tumeasi, wenye dhambi. Hakimbilii tu kuomba, lakini anajua kwamba yeye si mwenye haki, na ndivyo tulivyo sisi, si wenye haki mbele za Bwana. Lakini hiyo inategemea na kiasi cha unyenyekevu alionao mtu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaomba wala hatujibiwi, sababu tunaomba vibaya. Tuna mioyo iliyokosa unyenyekevu. Kuna nguvu ya Mungu katika kunyenyekea. Kuna nguvu ya Mungu katika kunyenyekea. Malaika akamwambia Hajiri, rudi kanyenyekee. Hakuna shida yoyote, tatizo lako Hajiri, rudi kanyenyekee. Umekuwa na kiburi na jeuri. Angalia tena Daniel sura ya 10. Daniel sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 5, alafu mstari wa 11 mpaka 12. Daniel 10 sura ya 2 mpaka wa 5, alafu 11 mpaka 12. Katika siku zile mimi Daniel nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Kuomboleza maana yake kwamba alikuwa anaomba kama mtu aliyefiwa. Si unajua kuomboleza? Alikuwa na maombi ya kuomboleza, analia, anahuzunika kama vile amefiwa. Majuma matatu ni siku 21. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Mstari sasa wa 11 mpaka 12.
Akaniambia, Danieli, mtu upendwae sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya. Toka siku ya kwanza anaomba maombi ya kunyenyekea. Maombi yake yalifanya nini? Maombi yake yalifanya nini? Yalisikiwa. Lazima tuwe na maombi ya kunyenyekea, maombi ambayo yanatoka ndani ya mioyo yetu, katika vilindi vya moyo. Tunaomba na kujiachilia mbele za Bwana na kujishusha na kujidhili. Hata kama leo hatutavaa mavazi ya magunia, hata kama leo hatutajipaka kwa majivu na nini, lakini bado tunaweza kuomba maombi ya kujidhili kwa kufunga na kuacha kula. Wao walikuwa wanararua nguo, wanararua majoo yao, kwamba vitu hivi sio vya thamani kuliko Mungu aliyeko mbele yao ambao walikuwa wanamuomba. Leo tunaambiwa tusirarue nguo au majoo yetu, tuirarue mioyo yetu. Soma katika kitabu kile cha Yoeli, Yoeli sura ya 2 mstari wa 13. Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 13. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Haleluya. Maana mabaya yanapokuja ni sisi wenyewe, sio Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapatwa na mabaya. Mabaya haya dawa yake ni kunyenyekea. Mungu ametuona jinsi ambavyo tuna kiburi, ametuona jinsi ambavyo tumekwenda mbali, ametuona jinsi ambavyo tunatembea kwa moyo wa kujivuna. Tumebadilika. Sivyo ulivyokuwa dada yangu tangu mwanzo, sivyo ulivyokuwa kaka yangu tangu mwanzo. Kiburi kimeingia, jeuri imeingia. Sasa tunafanya tupendavyo. Sasa huyu Mungu sawa, kama ni ibada basi tangalia, kama anaweza kwenda siendi. Sasa hicho kinakuwa ni kiburi, ni jeuri. Mungu atakapoanza kututesa, dawa sio maombi, dawa yake ni kurudi na kunyenyekea. Amen. Na huenda tatizo lilo nalo sio kwamba hauombi, unaomba vizuri sana, unajitihada sana katika kuomba, lakini ukague moyo wako. Kagua, wewe sio mtu uliyejaa kiburi, wewe sio mtu uliyejaa jeuri, wewe sio mtu wa namna hiyo. Daniel alikuwa ni mtu wa kunyenyekea, akaitwa mtu anayependwa sana sana. Kwa namna hiyo, maombi yetu siku ya leo, majibu ya maombi yetu siku ya leo, Mungu anataka kila mmoja awe na moyo wa kunyenyekea. Kila mtu awe na moyo wa kunyenyekea. Na ujihoji mwenyewe. Jihoji mwenyewe. Wewe sio mtu mwenye kiburi, haufanyi kwa jeuri. Utumishi wako na huduma yako unafanyaje? Ukiamua unafanya, usipotaka ufanye, na hakuna kunifanya lolote. Mchungaji hawezi kunifanya kitu, askofu hawezi kunifanya kitu. Mimi naamua na kufanya nipendavyo, hakuna mtu wa kuniamurisha. Kiburi, jeuri, Mungu atakutesa, utateseka, na maombi yako hayataleta majibu ya mambo yaliyokupata mpaka urudi na kunyenyekea. George, ulikuwa kwenye huduma, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu vizuri tu, lakini wewe mwenyewe ukaamua, bwana, Ya nini? Mimi naachilia mbali. Kuna mtu wa kuniendesha hapa. Nikitaka tafanya, sipotaka basi. Kiburi, jeuri na kujiinua. Usijue ya kwamba hayo yote ni kwa sababu Mungu amekushika. Umeshikwa na Bwana. Umeshikwa na Mungu. Jeuri unaitoa wapi dadangu? Kiburi unakitoa wapi kaka yangu? Mbona mwanzo ukuwa hivyo? Mbona mwanzo ulikuwa ni mtu wa kujituma sana? Mwanzo ulikuwa na bidii. Lakini kwa sababu kujikinai ukasema hakuna mtu ambaye ataniweza lolote. Kibali kikifutwa itakugharimu sana kumtafuta Mungu. Itakugharimu mno. Kabla kibali chako hakijafutwa, kabla mambo hayajakuendea mrama, mrudie Mungu wako. Mrudie Mungu wako. Ni kweli tumepatwa na mabaya, na wakati mwingine tunataka Mungu aweze kutuponya na kututoa katika hali tulizo nazo. George mwenyewe, umemfanyia Mungu kiburi wapi? Umemfanyia Mungu jeuri wapi? Mbona watumishi wa Mungu wakikwambia kwamba unatakiwa umrudie Mungu, wewe ni mbishi? Ukiambia Bwana, hebu mrudie Mungu wako, tubu dhambi zako, asema dhambi zangu kwa nani amesema mimi nina dhambi? Matokeo yake kibali kinafutwa. Kibali kikifutwa, lazima mabaya yatakupata. Tuangalie andiko la mwisho, Yeremia 44. Yeremia 44 mstari wa 9 mpaka 11. Yeremia 44 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Je, mmeusahau uovu wa baba zenu na uovu wa ufalme wa Yuda na uovu wa wake zao na uovu wenu wenyewe na uovu wa wake zenu walioutenda katika nchi ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoziweka mbele yenu na mbele ya baba zenu. Basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tazama, nitaelekeza uso wangu juu yenu ili niwaletee mabaya, hata kuikatilia mbali Yuda yote. Wala hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa. Mungu anaangalia ikiwa tutanyenyekea au hatujanyenyekea hata leo, mabaya yatatupata. Kwa hiyo maombi yako ya kunyenyekea siku ya leo yatakutoa katika mabaya yaliyokupata. Uachilie moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mimi nimekosa, nimetenda dhambi, nimekukosea kwa mambo mengi. Huyu Mungu ambaye anatuona kila siku tunafanya uovu, tunafanya uovu, na bado tunadhani kwamba huyu Mungu atatubariki, huyu Mungu atatuponya, huyu Mungu atatutendea mema, wakati sisi tunamtenda Bwana mabaya. Nani amesema neno hilo? Leo tutapokea uzima kwa namna iliyo rahisi sana. Wewe mwenyewe unajua ni eneo gani umeenenda kwa kiburi, umefanya jeuri, ni katika utumishi, katika nini, katika tabia na mwenendo, katika nini umemtendea Bwana jeuri wapi? Ni wapi kunyenyekea? Labda hujanyenyekea katika ibada. Katika ibada hujanyenyekea, na ibada kama haina unyenyekevu haipokelewi.
Je, unanyenyekea kwenye ibada? Unamtolea Mungu? Maana kutoa ni unyenyekevu. Kumtolea Mungu ni kunyenyekea. Uko tayari kutoa ulivyo navyo kwa ajili ya Bwana. Unanyenyekea mbele za Mungu kwa utoaji. Unanyenyekea kwa kutii maagizo yake. Unanyenyekea kiongozi katika kazi ya Mungu, mtendakazi. Wewe ni mnyenyekevu. Kuna nguvu ya Mungu katika kunyenyekea. Daniel akaambiwa, ewe mtu unayependwa sana, tangu siku ya kwanza uliponyenyekea, tangu ulipoanza kunyenyekea, nilitumwa kwako. Alipoanza maombi, akaona maombi ya kufunga, akavaa magunia, akajipaka majivu, akaomba kwa kulia machozi. Si kwa ajili ya matatizo yake binafsi, alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya taifa la Israeli. Wewe mahitaji yako mwenyewe, familia yako mwenyewe, shida zako mwenyewe, bado kunyenyekea unashindwa. Alafu nataka Mungu atende. Kuna nguvu katika kunyenyekea. Nasema kuna nguvu katika kunyenyekea. Muda usingenitosha kuleta mambo mengi ambayo ingekuwa ni mifano halisi ya watu walionyenyekea, Mungu akawaponya. Akina Hezekia ambao waliambiwa kwamba ugonjwa huu hautapona, utakufa. Hezekia akageukia ukutani, akaanza kuomba kwa kunyenyekea, akajibiwa siku ile ile. Mtu wa Mungu akatumwa kwa Hezekia, akamrudishia majibu, akamwambia Hezekia, hutakufa. Mungu amekupa tena miaka 15. Aliomba mwenyewe, hakuombewa na mtu. Alinyenyekea. Kwa nini unashindwa kunyenyekea mwanaume? Kwa nini unashindwa kunyenyekea mwanamke? Tunanyenyekea mbele za wanadamu. Wanadamu ambao wakati mwingine wanaweza kutuambia kwa Bwana, hii kazi uliokuwa unaifanya kuanzia leo ninakufuta kazi. Mtu atalia, atanyenyekea mbele ya yule bosi ili amwachie aendelee na kazi apate mshahara. Sembuse Mungu. Tunanyenyekea mbele za wanadamu, tunanyenyekea mbele za wazazi wetu, tunanyenyekea kwa waume zetu na ndugu zetu wengine, lakini kwa Mungu tunashindwa kunyenyekea. Mungu anapoangalia namna hii anashangaa kwamba mtu huyu ananyenyekea kwa wanadamu, lakini kwangu mimi hanyenyekei. Alafu nadhani ya kwamba tunaweza kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ili ikiwa tumehesabiwa kuwa tuna kiburi, basi leo tupate kupona na Mungu wetu atutendee mema katika jina la Yesu. Kujifunza ni mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Mungu anakupenda mwanamke, mwanaume. Mungu anakupenda. Neno hili lisingekuja kwako kama sio upendo wa Mungu. Ameona jinsi ambavyo tunayo mateso yanayotokana na kutokunyenyekea, kiburi, jeuri. Huenda hujaokoka bado. Mtu anapokuwa hajaokoka anaenenda kwa uwezo wa maamuzi yake mwenyewe na mapenzi yake mwenyewe, anatenda alitakalo. Hata kama Mungu amelizuia jambo hilo, huyu mtu atafanya hilo jambo. Mungu amezuia uzinzi na uasherati, Mungu amezuia kutokutenda uovu. Mtu anayekwenda kwa jeuri yake mwenyewe, maneno hayo kwake hayana nguvu, anafanya anachotaka. Kutokunyenyekea.
Kutakuletea mateso, kutakuletea shida. Ukitaka kupona leo ni rahisi sana. Nyenyekea chini ya mkono wake hodari, utapona. Kama malaika alivyomwambia Hajiri, rudi kwa bibi yako, kanyenyekee, shida ulizo nazo zote hizi zitaisha. Na leo ni hivyo hivyo. Rudi kwa Mungu wako, nyenyekea, magonjwa uliyo nayo yatapona. Rudi kwa Mungu wako, nyenyekea, shida ulizo nazo zitaisha. Rudi kwa Mungu wako, nyenyekea, utashangaa. Kibali kilichofutwa Mungu atakirudisha. Mungu atakirudisha. Rudi kwa Mungu wako, nyenyekea. Wewe ambaye bado hujaokoka, leo ni siku ya kurudi kwa Mungu wako na kunyenyekea. Usienende kwa nguvu za uwezo wako na kuishi kama upendavyo. Mateso yatakuwa juu yako. Rudi kwa Mungu, nyenyekea. Mungu ndiye atishikaye, yeye ndiye anayashika maisha yetu. Yeye ndiye ambaye ameshikilia hatima yako, hatima yangu. Ukirudi kwa Mungu na kunyenyekea leo, Mungu atahusika na shida ulizo nazo. Na ni rahisi. Rahisi. Hujaokoka, njoo umwambie Yesu kwamba Bwana, sitaki tena kuenenda kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini nakabidhi maisha yangu leo mkononi mwako, ninanyenyekea mbele zako. Yeye amesema anawapinga wenye kiburi. Ni rahisi tu. Unakuja kwa Yesu, ambaye Yesu, niko mbele zako leo, nipe kunyenyekea Yesu, nisaidie, nisamehe dhambi zangu. Badala ya kuvaa magunia na kujipaka majivu kama ulivyofanya kina Daniel na kutubu, wewe utakuja tu hapa mbele kwa Bwana nisamehe. Tutaomba kwa pamoja. Mungu akusamehe udhalimu wa kila namna ambao uko katika maisha yako. Yesu amejaa rehema, utasamehewa. Kwa hiyo wewe unataka siku ya leo Bwana akurehemu, akusamehe maovu ya kila namna ambayo Mungu ameyaona kwamba ni kiburi na jeuri ambayo tumekuwa nayo katika maisha yetu. Mabaya yameachiliwa juu yetu. Leo nataka niombe pamoja nawe. Kabla tujaomba juu ya matatizo tulio nayo, tuombe kwanza katika hilo. Rudi kwa Yesu, rudi kwa Mungu akusamehe maovu yako yote. Mtu wa namna hiyo nataka niombe pamoja naye. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nataka kuomba pamoja na wewe ambaye leo nasema nataka nirudi kwa Mungu wangu, nataka nirudi kwa Yesu wangu. Nyosha mkono. Nataka niombe na wewe. Nyosha tu mkono wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sogea hapa mbele, nataka kuomba pamoja na wewe. Nyosha mkono, sogea hapa, nataka tuombe. Pita hapa mbele. Mrudie Mungu. Mwambie Mungu wangu nirehemu. Rudi kwa Mungu. Kwa nini uendelee kuteseka? Rudi kwa Mungu. Ukuja hapa mbele, basi fuatisha maneno haya tunapoomba. Sala hii fupi Mungu ataisikia. Fuatisha haya maneno. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimeliamini, nakuja mbele zako, Nahitaji msaada wako. Umenifundisha kuna nguvu katika kunyenyekea, kuna nguvu katika unyenyekevu. Bwana Yesu, yamkini nimetenda dhambi, nimeenenda kwa kiburi cha moyo wangu, nisamehe, nisamehe. Damu yako Yesu inisafishe, unitakase, nisaidie, wala mimi nisienende kwa nguvu za uwezo wangu. Maisha yangu mikononi mwako, uniongoze, maana ninajua hatima yangu ya maisha ipo mikononi mwako, ipo mikononi mwako. Bwana Yesu, nisaidie. Huenda nimepatwa na mabaya kwa sababu ya kiburi na jeuri kwenye maisha yangu. Asante Yesu, siku ya leo umenena nami, umenena nami katika ibada hii, nami nimejitambua ya kuwa ninahitaji msaada, nahitaji msaada. Nisamehe na kunitakasa kabisa. Na kuja mbele zako, ninakusihi Bwana uhusike na maisha yangu kuanzia sasa. Mabaya yasinipate, mabaya uniondolee. Adui zangu waliinuka juu yangu wakanitesa, lakini sasa ninakurudia Mungu wangu uliyeniumba. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe na kuniokoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Ninaomba sasa kwa ajili yako hapa hapo ulipo, naomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu wa rehema, mfalme wa amani, kwa ajili ya wote ambao wamesali sala hii, ikiwa ni sala ya kuja mbele zako Mungu, wakihitaji msaada wako na msamaha utokao kwako, kwa Bwana uwaokoe, na zaidi ya yote Mungu, wakikusudia kurudi kwako, wakurudie wewe Bwana na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Asante Yesu Kristo kwa sababu wamekuja mbele zako Bwana, nao umesema wewe yote ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana uweza, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu rehema zako nyingi na fadhili zako tele zimekuwa juu ya wote ambao Mungu wamekuja mbele zako katika kweli wakiomba sala hii katika jina lako Bwana Yesu. Tuseme wote amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Simama tu pale ulipo. Hapo hapo uliposimama sasa, tukiungana na wengine wenzetu kutoka kule nyuma, njoo mbele za Bwana katika maombi. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili. Mungu rehema, nakuja mbele zako nikiwa radhi kabisa kunyenyekea, maana wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Wewe ni Mungu wala sina Mungu mwingine wa kukimbilia. Bwana usiniache, lakini naja mbele zako Mungu wangu nikihitaji msaada wako Baba katika yote ulionifundisha Bwana, nimesikia, na zaidi ya yote Mungu nimeamini na kuyakubali. Narudi mbele zako, ninakusihi Mungu wa rehema, ukaniondolee mateso ya kila namna, ukaniondolee magonjwa ya kila namna, ukaniondolee mabaya ya kila namna. Watesi wangu ambao wakinitesa Bwana, ninakusihi Mungu wangu waondoe katikati yangu kila lililosimama na kuinuka juu yangu, mabalaa ya namna zote, nguvu za giza, magonjwa, chochote kile ambacho nakijua kimesimama maishani mwako, wote walioko nyuma, walioko hapa mbele, wote njoo mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana, Bwana unidhili, unidhili, unisaidie Bwana, uniponye Mungu wangu. Sina Mungu mwingine, sina kumkimbilia, sina kumkimbilia, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, wewe ndiye Mungu wangu. Ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari, ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari Bwana, Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie, niondolee mateso haya Bwana, niondolee mateso ya Mungu na Bwana. Ni kweli, ni kweli maneno haya, ni kweli neno lako, lakini sasa Baba ninakurudia wewe, ninakurudia wewe, ninahitaji mema yako, ninahitaji mema yako, usiniache Bwana wangu, nitendee mema, ninahitaji mema, nitendee mema Mungu wangu. Oh, ninageuka kwako, ninageuka kwako, oh Bwana wangu, oh Mungu wangu, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, nakuja mbele zako Bwana nikiamini ya kwamba Mungu rehema, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele, nimekukimbilia wewe, wala usiniache, usiniache Bwana, usinipungukie Bwana, usiniache Bwana. Umenena nami, nimelipokea neno hili, nimelipokea neno hili. Omba, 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 omba. Mungu anataka kusikia sauti yako, Mungu anataka kusikia maneno yako. Omba. Danieli aliomba, Danieli aliomba. Omba, omba kwa maneno yako, omba kwa maneno yako, omba kwa maneno yako, omba kwa maneno yako. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, niondolee moyo wa kiburi, niondolee moyo wa kiburi, niondolee moyo wa jeuri, niondolee moyo wa kujivuna. Majivuno yatoka wapi? Kiburi kinatoka wapi? Mashindano yanatoka wapi? Bwana wangu nisaidie, Bwana wangu nisaidie. Ubishi unatoka wapi? Ubishi unatoka wapi? Nafasi ambayo inatoka wapi? Kujiinua kunatoka wapi? Kujiinua, oh, unajiinua, utashushwa chini, utashushwa chini, utashushwa chini. Shetani alijiinua akashushwa chini, akashushwa chini. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nirehemu, Mungu nisamehe, Bwana niondolee watesi wangu, niondolee watesi wangu. Oh, omba, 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 omba. Bwana anaponya. Unapoomba namna hiyo unaponywa, unapoomba namna hiyo unaponywa. Uponyaji, uponyaji, uponyaji uko hapa, uponyaji uko hapa, uponyaji uko hapa. Usiache nafasi, uponyaji uko hapa. Mng'ang'anie Bwana, mng'ang'anie Bwana. Kuna uponyaji hapa, kuna uponyaji hapa. Hili neno lina uponyaji ndani yake, hili neno la leo lina uponyaji ndani yake. Mng'ang'anie Bwana, mng'ang'anie Bwana. Omba, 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 utoke katika vifungo hivyo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.